Hadi bububu nimepitiliza, nipo kwa bibi Paje. Umbea ninaupenda kweli kweli kuliko kula. Nipo juu juu, nipo Paje huku Zanzibari. Unaambiwaje? Bububu nimepitiliza, mahakamani nimepitiliza, Amaan Stadium nimepitiliza, nimekuja Paje kuja kukuletea wewe Mbeya ya mjini unayajua. Kama hauyajui basi kaa karibu kabisa na televisheni yako. Nikwambie tu channel namba 413 tunakutana hapa kila siku ya Ijumaa, na leo ya mjini nayatoa huku Paje. Bwana wewe, unaambiwa kuna siku maalum ya kula kuku, ya kunywa maziwa kwa ajili ya beseni la mtoto. Yaani nimepanda boti kuja mpaka huku kwa ajili ya nini? Sherehe maalum ya kumkabidhi mama kopo la maziwa. Wewe utetemeki mpaka dakika hii. Nyuma ya kamera atakuwepo Ahmed Uwezo, utapata kuona matukio mbalimbali. Na uzuri leo tunaanzia nyumbani, yaani pale ambapo wanapika pale kuandaandaa kwa ajili ya usiku, ndo tutakuwepo hapo hapo, maana mimi napenda umbea kuliko kula. Ukipenda niite mke wa balozi. Unaambiwaje? Zanzibari ni njema atakaye na aje, aende wapi? Aje Paje. Na mimi nimekuja hapa, endelea kuangalia Zamaradi TV channel namba 413. Nimekuambia kameramani wangu Ahmed Uwezo anayejulia engo vizuri atakuonyesha, mwenye mshono mbaya atakuonyesha, mwenye gubu atakuonyesha, mwenye wigi lililopinda atakuonyesha, mwenye makasiriko yake aliyotoa. Twende kuungane na mimi kabisa. Leo niko Zanzibari, dada yako ya mjini unayajua.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Hodi jamani, hodi. Karibu. Na tunatamba nalo. Wanasema Zanzibar njema atakaye. Ehe, Zanzibar njema kweli kweli, watoto wameenea juu juu. Unaambiwa hapa sio Manzese, hapa sio Buguruni, hapa sio Mbagala, hapa Zanzibar Paje kwa Emi kama Hemi. Piga kelele kwa Emi yake. Emi ameweza, anazidi kuweza, anaweza tena. Shoga yangu, mambo mzima za siku mbili tatu, unajionaje na hali leo?
Mambo poa, mzima sijui nzuri. Mimi mzima kama unavyoniona.
Umetuita tena, jambo hili linahusu nini hasa Watanzania wanataka kujua?
Hili jambo la mtoto wangu, nampa beseni wifi yangu.
Amina, shoga yangu, kama jina lako lilivyo mama. Mama alikuwa mama wa Mtume, mama mlezi. Unapenda sana kujitoa kuwapa watu zawadi. Ya kwako lini watakuletea wewe, huna haja, unatoa toa.
Mi nitakuwa nayo lakini bado natoa toa kwanza. Ikifika zamu yangu basi haina shida, lakini sasa hivi natoa.
Nimeona pale umbea kuku umetuwekea sijui mzima yule shoga yangu. Ile ilikuwa robo watu wakapigana. Hii si utataka kuua watu.
Mambo kwa ushahidi kama unavyoona. Habari ndio hiyo, sina kazi mbovu.
Mama yangu unaitwa nani? Muulize. Utaki? Jamani, tena nimewasifia hapa Wazanzibari hawaogopi kamera, shangaa wanaogopa na niaibisha mbele ya kamera. Karibu dadangu. Anaitwa Mama Kobelo, kaza Kobelo kaniambia tushateta huko. Jitambulishe wenyewe kujua unaitwa nani?
Naitwa Violet au Mama Eriki.
Violet yule aliyemwimba na Matonya.
Tupo wengi sasa. Mama Violet tupo wengi sasa. Karibuni jamani katika jambo letu. Jambo tunalo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mashallah. Hatujarogwa. Hatujarogwa na hatulogwi. Tuko live Zamaradi. Karibuni sana, tunawakaribisha na tunawapenda nyote. Piga kelele. Asanteni.
Wewe ni mkazi wa Paje, uliniambia umezaliwa Dar lakini umeishi huku, uliniambia. Watu wa Paje wana tabia gani ambazo wanawake wa Dar es Salaam pengine hawana?
Mimi mkazi wa Dar es Salaam. Nimezaliwa Dar es Salaam, nimekulia Zanzibar. Kuanzia mjini mpaka Jambiani. Watu wa Jambiani wako lele lele na jambo lao na tunatamba nalo, ndo kama mnavyotuona. Karibuni sana. Na tunaiweza sana.
Kampani mnaiweza? Wanapotaka
Karibuni tena karibuni. Analotaka na sisi tunataka.
Jamani, hapa hatusutani, hapa hatuzungumziani, hapa hizi ndo ongea yetu. Yaani hapa Swahili hapa ndo tunaongea hapa.
Hapa ndo Uswahilini, wasiogope, wasiogope kabisa.
Sijui ndo unaelewa.
Ngoja kama hiki nimkabidhi udugu wangu Amina Nyangonjaya hapa, mkubwa wa habari.
Amina, ongea na Watanzania.
Jamani, nawaambia shughuli yetu pambe, hatuna baya. Ukitoa kwetu hujatupa bali umewekeza. Sijui umeelewa kipengele hicho. Hatuna baya, hatujalogwa katika kipengele cha mtunzo.
Kokote
Kokote tunakuja da, tunakuja kokote unapotoa mzigo wako na unafika. Ni hayo tu.
Walisema hivi Zanzibari kazi yao kutunza bukubuku, lakini mkawanyamazisha hili. Leo mnawaambia nini? Bukubuku bado zipo au leo tuna dola dola?
Hamna bukubuku. Hapa ni dola tu, dola tu.
hapa mwendo wa dola, wageni tunao.
Mimi kwa jina Adija, Jambiani wanajua kwa damu kubwa. Hapa Zanzibar hatutunzi buku. Kuanzia yani hela ya chini kuanzia shilingi 10,000. Hebu tuone, hatuna zikizo. Umeona? Tunajiamini. Kwanza kijola yenyewe laki, laki na nusu, bei ya chini 50,000.
Naogopa
Amina tunampenda, tunacheza naye Amina, tunatamba naye. Amina mwenzetu, ukimpa anakupa, hajali kupanda boti, hata ndege anapanda.
kweli
Mwenye chuki na Amina zake.
na chuki zake.
Amina tunampenda, Amina tunamkubali kama dadake damu kubwa, nipo naye natamba naye.
Mwenye husda na Amina na tunampenda kabisa.
Na maneno yangu mawili.
Huyu hapo mwingine.
Jamani, naitwa Amina Geugeu, mkazi wa Jambiani. Jamani, sisi hatutupi, tunaweka. Na alafu hata ukiwa na jambo lako ukilileta Jambiani, sema jambo watu wanalo na wanatamba nalo. Ushanifahamu? Amina tunaye. Watu kibao washasema Amina ukimpa mtunzo haufiki, Amina ukimpa hivi hafiki. Wanastaajabu mitunzo inafika na watu wanatamba na watu wanalinga. Na watu wa Jambiani tunapendeza, jamani tunapendeza. Hakuna mtu anayependeza kama Jambiani.
Kwanza picha linaanza mwanamke kope.
Mwanamke kope, mwanamke kujipamba, mwanamke kujiamini, mwanamke wanja. Alafu tunajiamini.
Kope na jicho.
AKA Mrs. Samu, jina la umaarufu. Nampa ndugu yangu Mama Neema. Mtani wangu huyu.
Unaambiwaje? Watu wa Jambiani wapo juu juu, wapo lelelele. Jambo lako ukiwaletea kama la kwao. Na ya majambo kwetu Uswahilini pambe tu, tunala nayo, tunaamka nayo, tunakesha nayo. Yani hatuogopi lolote. Tutaiba, tutakopa, tutafanyeje, ili mradi tu. Nipo hapa na mtoto mweupe rangi moja, unaambiwa anaitwa Mama Neema. Neema zimemshukia, hana ukurutu, mtoto mzuri. Mama Neema, ongea na Watanzania wanakutazama.
Jamani wa Tanzania, leo tuna fiesta jamani. Amina ni mmoja tu, Mrs. Babu, rais wa Jambiani, rais wa mitunzano. Yaani ukimpa umeweka, hujapoteza. Yaani ukija kwake uje, yani uje mazima, usije kidogo kidogo, njoo na kishindo. Unavyokuja ndo anavyokupokea. Ukija mzima mzima naye anakuja mzima mzima. Ukija kichwa chini yeye anakuja kichwa juu, mikono chini. Anakuja unavyotaka anataka. Dada mkubwa, leo tupo winja winja, shughuli tunayo, tunatamba nayo. Ana mbambamba Mrs. Babu, tajiri wetu wa Zanzibar.
Yule kazi yake.
Jamani.
Wanasema wenye chuki, wenye husda, unaambiwa. Nakwambia unanitazama hapa, yani hii ni fiesta ya Zanzibari. Nimekuambia sipo Buguruni hapa, sipo Mbagala, nipo Zanzibari. Zanzibar ni njema, atakaye na aje.
Naitwa Eliza, kwa jina langu maarufu Jambiani, najulikana kwa Eliza Mwenyekiti. Jamani, shughuli tunayo na tunatamba nayo. Wanaosema tuna gundu, wana gundu wao, kwa sababu wameiandaa shughuli na wameshindwa kuifanya. Kwa hiyo sisi tunakotoa tunaweka, sio shida zetu. Tunawapenda Watanzania, mtusikilize, na sisi tupo na nyinyi na nyinyi mko na sisi. Mambo wele wele.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Kipenzi changu nilikwambia ni Nimekuja Zanzibari, nimevuka boti, nataka umbea kweli kweli. Amina Emi mwenyewe wanamuita rais wa Jambiani, alituleta tena huku kwa ajili ya kusaka umbea. Ile ilikuwa supu, hii unaambiwa maziwa ya mtoto, hawana dogo, yani wapo juu juu kama nini. Emi ni mmoja tu, wanamuita rais wa Jambiani.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Nilikuambia mtu ambaye anapenda kusema watu wa Tanzania mjue yanayoendelea huku Zanzibari, sio mmoja tu, rais wa Jambiani. Wamempa leo rais mwenyewe yuko lelele, yuko juju. Kama unavyoona madini yananing'inia shingoni, sio shida zake. Habari yako rais wa Jambiani, wajionaje na hali?
Nzuri. Mi mzima, sijui wewe.
Unaonaje leo kupewa cheo cha urais?
Nimefurahi sana. Nimepata cheo, nimepata ndugu wapya, ndugu wanaojua kutunzana. Wale wababaifu wote nimewaweka pembeni.
Yale ambayo ulikuwa umetegemea kuyafanya leo yamefanyika kikamilifu?
Sana, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Wabaya wako Emi, maana nashuka boti tu bismillahi. Naambiwa huko unapoenda hamna lelele wala hamna nini. Nikasema mie tena ninavyopenda ushahidi, mambo kwa ushahidi. Wabaya wako wana hali gani?
Wako wengi sana. Yaani wana hali ngumu, maana leo walifanya shughuli yangu isifanyike. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wameblow. Yaani wamefanyaje? Wameblow. Wana hali ngumu, yani wako hoi. Walitaka wanizalilishe, wamezalilika wao. Umenielewa? Nawaambia kitu kimoja, mimi nyota yangu ipo juu, ndio maana kila siku wananiita mchawi. Na nimewazidi, nitawazidi leo, kesho na kesho kutwa. Hawanipati habadani. Sijapanda gari mie, nimezaliwa katikati ya jiji. Upo. Kwa hiyo nipo na nitakuwepo na nitaendelea kuwepo. Mimi wataniacha hapa hapa, sipandi gari mie, sipandi basi, mkoani sikujui. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Habari ndio hiyo.
Kuna wale ambao watu wanasema kuishi vizuri na watu, maana halisi tunaweza tukazungumzia kwako, kwa sababu watu wanakuitika kwenye majambo yako. Jambo lako la pili linakuja, watu wanakuitika. Unazungumziaje tabia ya kuishi vizuri na watu kwa ujumla, kwa watu wote?
Kuishi na watu ni vizuri, kwa sababu ukiwa uishi na watu vizuri, leo mngekuwa mnaona watu hapa. Naishi na watu vizuri, nawapenda ndugu zangu, tunasaidiana kwenye majambo yote, kwenye matatizo. Mimi tena kwenye shughuli mpaka naitwa chizi shughuli. Nafilisika huko wananitangazia kisa shughuli. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, ndugu zangu wananiitika na mimi wakiwa na majambo yao nawaitika, ndo maisha tunavyoishi.
Una jambo gani la kuwaambia sasa wanajambiani, wewe kama rais wao wa mitunzano? Tunaweza tukasema Emi ndiye Chioma wa Zanzibari. Ehe, sasa una jambo gani la kuwaambia wanajambiani?
Nawaambiaje? Sijambiani wengi wababaifu. Mmenielewa? Wengi wababaifu Jambiani, alafu wagombanishi. Ushanielewa? Akikuona tu na kinyota kinyota kidogo cha kupata riziki, mtu roho inamuuma. Anataka urudi chini, anataka uhangaike. Umeona, nawaambia hivi, riziki anatoa Mungu. Ufanye ufanyavyo, riziki anatoa Mungu. Na mimi wamenisafiria juzi, wameenda kuniroga, ila nimekausha tu.
We umeoteshwa majuaje?
Shughuli yangu sifanyike. Nimeota ndio, si paka wamenifuata wamenishindwa.
Tumeshuhudia njiwa leo kwa hiyo kutoka polisi.
Tumeshuhudiwa njia ndio, na polisi wamenipeleka.
Njiwa wawili wamekuta wakati wanakufuata barua ya shea, njiwa mwekundu na mweusi ameziba njia.
Kwa hiyo wamenishindwa. Ushana, ila mimi nimemtoa mdogo wangu huko Iringa, wifi yangu Iringa kaja hapa, warudishe pesa zake. Umenielewa eh? Wasipende kula pesa za wenzao tu, kwani wenzao wanaziokota, si tunatafuta.
Kweli
Warudishe pesa za watu, waache ubabaifu. Kila shughuli yao ikifikia kati wanaondoka. Kila shughuli wanakerewa wao, wanaondoka kwenye shughuli za watu. Kwani vipi? Warudishe pesa za watu, tushawachoka. Tumechoka kukaa kimya na sio, warudishe pesa za watu. Mtu unajiita VIP hela una? Mtu unajiita VIP pesa una? Wewe unajiamini shughuli yako, useme mtu kakupandia boti kakuendea kwa mganga, una nini mimi mpaka nikuloge? Una kitu gani mpaka nikuloge, nikupandie boti nikakuloge wewe? Una nini? Hicho kibanda hata mimi kwetu cha ulisi kipo. Tena viko vingi tu, mpaka magari yanapakizwa yanawekwa ndani ya chumba. Sijui unaelewa? Huku hivi vibanda tu tunajenga wote chumba kimoja, viwili, vitatu, chini havina sakafu, mtu unalinga unajiona wewe mtoto mjini. Mtoto wa mjini umetoka umepanda basi, utajiita mtoto wa mjini? Ongea na mimi nilozaliwa Kariakoo katikati ya jiji. Unajiita mtoto wa mjini, unapanda basi, unaloloma huko mitaa ngingiri ngingiri ngingiri. Eti mimi mtoto wa mjini. Mji unaujua wewe? Huwezi kujua mji. Tunakaa kimya kwa sababu tunapenda kuishi na watu. Umeona?
wanasema mji una masharti.
Mpaka ufanikiwe.
Sio kuvaa mashati.
Ukajiona ndo wewe. Sasa nasemaje? Mimi mwenzie sipendi pesa. Pesa napenda kuitafuta, namwambiaje? Tumemsamehe leo, kesho hadi kesho kutwa kiama. Sisi pesa sio shida zetu, akae nazo. Tuone kama hizo atalipa madeni yote atamaliza. Yes, hodari kupeleka wenzie polisi kudai madeni. Sasa na hizo achukue akalipe madeni. Maana kila sehemu anadaiwa yeye. Ndio tunakopa ndio wote, lakini mwenzetu kazidi. Alafu ndo najiita Mrs Mzungu. Wewe sio kweli.
Ya mjini unayajua, kama hauyajui ya mjini anatoka Jambiani, unaambiwaje? Unajiita VIP huna hela. Sio maneno yangu, ni maneno ya rais wa Jambiani. Mimi kazi yangu umbea, napenda umbea kuliko kula, ukipenda niite mke wa balozi. Pembeni yangu ni naye Mrs. Mwarabu. Picha linaanza, ushaliona ilo shunge. Babu hai hai, yahe yahe, mambo ya Kiarabu. Mambo mzima za masiku.
Poa, mzima sana, nzuri
Nimeona umerudisha madolali shoga yangu.
tena, sio shida zangu. Mwarabu naye nginja nginja, pesa amenipa mpaka za Omani, nimekuja kutunza, sio shida zangu.
We Mwarabu unampa nini?
Na muhendo tu mume wangu na kumheshimu, hilo ndo kubwa.
Leo umerudi kwa ndugu wako, umerudi winja winja baada ya kukupa wewe supu. Lakini watu wengine walikuwa wanategemea pengine hautorudi, utakuwa mwizi wa fadhila. Neno gani la kuambia?
Au wambea tu tushazoea, wao ndo wababaifu. Wakipewa vitu vya watu wagumu kurejesha. Mtu pesa kidogo tu basi na kutoa roho. Kuna watu wanarejesha milioni, milioni 3, milioni 4 huko. Mtu wa 50,000 basi unashindwa kurejesha, 70,000 unashindwa kurejesha, wanapewa. Je, ukipewa pesa nyingi wanatutisha mjini. Usijipachike jina kubwa ukasema kwamba mie fulani, alafu kumbe pesa huna. Mtoto wa mjini ucheze na pesa. Mtoto wa mjini haogopi kutunzwa na akitunza anarejesha. Nimefurahi sana kwanza kuliona jina jipya la dada yangu Raisi
Raisi wa Jambiani.
BFF wa Raisi
We wanasema hivi, kuna ile kauli wanasema ukiingia hata ukiwa rais, kuna yule shoga yako mmoja ambaye bado atakwambia wewe, mimi nataka kukupa umbea. Kwa hiyo rais utakuwa unampa umbea.
sana. Mie BFF wake ti. Mie niko pembeni yake ti. Kwa nini nisipate umbea nikamchotea kidogo? Yaani nimefurahi sana kulisikia jina hilo leo. Kumbe kuna watu zaidi. Nimefurahi sana, nimefurahi sana na mrejesho wewe mwenyewe umeona nimerejesha, sio shida zangu, sina mbambamba, mapesa umeona nimetunza paka na dolari pale.
Kweli mashallah, nimeona.
Wewe mwenyewe umeona. Kwa hiyo sio shida zangu.
Nilikwambia tulikuja kunywa supu, aliyetunywesha supu huyu hapa. Na leo tumekuja kwa ajili ya kunywa maziwa ya mtoto. Yaani unaambiwa huku mjini kwetu, yani sisi kila kitu tunachotaka kukifanya tunakifanya, sio shida zetu.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Pembeni yangu hapa ninaye dada mrefu kweli kweli, mweupe mzuri mashallah, wanamuita Amina Bonge, lakini wewe mwenyewe unavyomuona sijui Bonge utajaza wewe mwenyewe. Amina Bonge amesema ana lake hapa, ana mtu wake. Ukisikia yala la kwako hilo. Shoga yangu, uwanja wako tamba tamba tambia.
Jamani, habari zenu. Nilikuwa nasema katika shughuli, watu walisema shughuli haitokuwa, waliongea maneno mengi, mara polisi kupelekana, mara mambo mengi. Shughuli imekuwa na yetu yameenda na shughuli imeisha mwanzo mwisho. Hatuna baya, hatujalogwa. Japo watu walileta pingamizi, walijua shughuli haitofanyika, imefanyika na tunatamba nayo. Wivu kwao uliowajaa. Dongo hili nawapa wanafiki wa Mbeya waliojua shughuli haitofanyika, ilofanyika, na wababaifu waliokuwa warudishe mizigo, mizigo wametunzwa, hawataki kurudisha. Tunawaambiaje? Shughuli imeisha, shughuli warudishe mizigo kesho asubuhi nyumbani kwetu. Sijui umeelewa kipengele hicho. Kwa majina tunawahifadhi, ila nadhani mnajijua, mlotunzwa mizigo mjarudisha. Tunaomba mrudishe mizigo. Ukitupa sisi umeweka, hujatupa kwa daimi. Sijui umeelewa kipengele hicho. Ni hilo tu, nimemaliza.
Kwenye upande wa bukubuku, upande wa bukubuku waambie waje upande wa bukubuku.
Upande wa bupu
Wanasema kwamba Zanzibari mnatunza bukubuku, lakini leo mmetunza mpaka madorali. Wape ya kwao.
sio kweli, sitatunzi buku. Tukikutunuku sisi tunatunza 10,000 10,000 dola, ndo zetu hizo.
Unamkumbuka Mrs. Mzungu, mwanamke ambaye anakuambia wewe shindana na mimi kununua nini counter, mimi nashindana kushusha mijengo. Mwanamke mfupi mfupi lakini ana mambo marefu kweli kweli. Mambo shoga yangu za siku.
Poa. Nzuri.
Nakwambiaje, waambie wanataka kuona iPhone 16 kwanza, picha linaanza.
Hii hapa. Mambo kwa ushahidi.
Unamkumbuka Mrs. Mzungu, Mrs. ambaye yeye agombanii pesa sijui kaunta, agombanii sijui kushindana kuvaa, yeye anagombana na kununua mijumba mikubwa mikubwa, kukaribisha watalii, anagombania kumiliki vitu vikubwa kubwa. Picha linaanza iPhone 16 leo tunaizindua. Tuonyeshe iPhone 16.
Kitu hichi hapa, mambo kwa ushahidi. Hii ni iPhone 16 Pro. Hatuigizi mambo, so simu ya mkopo. Unajua kuna simu za mkopo au hatujui taarifa zenu? Tunazo. Mnachukua simu za mkopo, kamera zinatoa mawingu mawingu, tunajua hivyo vitu. Hii ni simu OG. Anaijua anaijua, asoijua huyo ni mshamba alotoka Mbwinde kaja kwa Guta mjini. Upo iPhone 16 Pro, siwezi kuwadanganya, ni 16 Pro, imetoka nje, ilipanda ndege hii ujue. Upo mambo ni kwa ushahidi. Cha pili, mwaka ndo huu tunaanza kujenga na tunashusha mijengo, hatuna mbambamba, ushafahamu. Kitu cha tatu, sisi kwenye maisha yetu sisi hatufanyi mashindano. Na wakumbusha tena wanawake wenzangu, tusifanye mashindano ambayo hayana faida kwa maisha yetu. Tuna familia zinatutizama nyuma, tuna maisha na tuangalia sisi. Usifanye kitu kwa sababu ya manufaa ya mtu fulani, usijisahau wewe. Jikumbuke wewe ni nani, uko kwa ajili gani na uko hapa kwa ajili gani. Tumetoka tumeacha familia yetu kuja kutafuta hapa. Sasa kama unashindana na mimi, ukijua unanikomoa, unajikomoa mwenyewe. Yaani unaloletea mimi litakurudia. Mimi namuamini Allah tu hivyo. Liekeni akilini, umenielewa? Ndio maana mafanikio yangu mimi yananyoka kwa sababu sina husda. Ushafahamu? Sina husda, sina roho mbaya. Mimi nakuombea mema, awe ni adui yangu, awe ni rafiki yangu, yeyote mimi namuombea mema. Kama wewe unanifikiria mimi mabaya, basi baya lako unalonifikiria mimi ndo linanisongesha mbele. Umenielewa eh? Kwa mimi nawashauri wanawake wenzangu, leo, kesho na kesho kutwa, fanyeni kitu kwa manufaa yenu, fanyeni kitu kwa ajili ya manufaa ya familia yenu. Kumbuka ulikotoka. Usikae ukatamba sehemu kwa sababu ya mtu fulani ambaye unajua kabisa hakupi faida wala manufaa yoyote. Familia zetu zinatutegemea tulikotoka, umenielewa? Kama tuko hapa tumekuja wote kutafuta, hamna tajiri alokuja hapa. Tungekuwa matajiri tungebaki kwetu. Tumekuja kutafuta, na kutafuta kwenyewe lazima tupambane. Usipambane kwa kumwombea mwenzio mabaya, mafanikio yako hayaji kamwe. Mliekeni akilini hilo. So umenielewa? Ushauri wa mwisho na wa mwanzo, tuheshimiane jamani. So umenielewa? Kama mi leo niko juu nikikudharau wewe, kesho Mungu pia atanishusha, wewe utapandishwa. Ndio hii hapa kama unaiona.
Wale ambao walikuwa wanasema Emi jambo lako halitofanyika, unaambia neno gani?
Maskini. Naonea huruma kwa sababu leo wamefanya chakata chakata, unajua watu wameenda mpaka polisi wanatafuta. Yaani unajua imagine mtu anaweza kanipeleka mimi kwa sababu anajua nina udugu. Udugu wangu wewe mwenye shughuli ndo udugu wangu. Anajua ukiniharibia mimi nimekuharibia wewe, lakini Mungu alivyo ajabu. Ndio maana naambia muamini Mungu. Ukifanya ubaya unakurudia mara 10 yake. Hilo liaminini. Umenielewa? Ukifanya ubaya Mungu anakurudishia mara 10 yake. Fanya kitu kwa imani. Fanya kile ambacho unaona kama ingelikuwa nafanyiwa mimi ningejisikiaje. Kuwa na imani. Sisi ni wanadamu, tumeumbwa tuna nyama. Kama wewe unajifanya wewe ndo unajua kwamba namkomoa mtu, Mungu sio Athmani. Mungu ni Mungu, afananishi na chochote. Ushafahamu? Kama afananishi chochote, kwa ukifanya ubaya utakurudia mara 10 yake. Na wakumbusha wanawake wenzangu, kama unaenda kuloga, loga kwa manufaa yako, lakini usimdhuru mtu. Mungu akatazi kuloga, jilogee mwenyewe kwa manufaa yako mwenyewe. Usiloge kwa sababu ya kumdhuru mtu. Unayemdhuru wewe unamjua? Jibu umjui. Umenielewa? Tumtegemee Mungu. Ndio neno langu la mwisho. Mungu ndo kila kitu. Fanya kitu kwa maombi, muombe Mungu. Ukimwona mtu anakwama muombe, basi nawe mambo yako yatanyooka. Tofauti na hapo, maisha yako kila siku yataenda kibra. Utamtafuta mchawi, kumbe unajiroga mwenyewe. Hivyo tu.
Maneno hayo, maneno ameyatupa.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Naitwa Mamina au Mashabani. Nimetoka Dar es Salaam kuja Zanzibar kutafuta maisha, nipo Jambiani. Shughuli ya leo ya Amina Mrs. Babu, kwanza kaweza tena udugu wangu, kwa sababu kwanza tumekunywa, tumekula, tumefurahi. Mi kero yangu kubwa kwa watu wa Jambiani au wadada Jambiani tuseme, katika maisha kila mmoja amekuja kutafuta maisha. Yupo anaofanikiwa hapa Zanzibar, Kuna mwingine anafanikiwa mkoani kwake, kuna mwingine anafanikiwa Dar es Salaam, kuna mwingine anatoka Morogoro. Ila nilichokuwa nataka kuambia wanawake wa Zanzibar, kwa yoyote mbongo aliotoka akaja kufanikiwa Zanzibar akapata kiwanja, nyumba, na sisi ambao tumefanikiwa mikoani kwetu tusidharauliane. Kila mmoja akaja kutafuta maisha. Mimi nimefanikiwa kujenga Dar, kuna mwingine kafanikiwa kujenga Morogoro kwao, kuna mwingine Zanzibar, ila tusije tukadharauliana katika maisha, kwa sababu kila mmoja anaangalia na hali ya familia yake. Mimi niko Zanzibar, niko Jambiani. Hamna hata ndugu yangu mmoja anapojua hapa Jambiani. Siwezi kununua kiwanja, siwezi kujenga nyumba, nitaiweka rehani familia yangu. Siku unajua katika maisha kuna kudondoka, ndio hivyo. Ila wanawake wa Jambiani, wadada wa Jambiani, naongea mimi, tusidharauliane katika maisha. Alofanikiwa kujenga Zanzibar asinidharau mimi ambaye nimefanikiwa kujenga Dar es Salaam. Haya ni maisha tu, sipendi dharau.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Udugu wangu, kama nilivyokuambia, nilikuwa huku Zanzibari kwa ajili ya umbea. Basi na umbea ndo kama ulivyoona watu wametoa ya kwao, lakini kubwa niliondoka nalo mimi hapa, watu wanakuambia usimdharau mtu yoyote, hata kama wewe upo juu, hata kama wewe upo chini, basi usimdharau mtu, kwa sababu dunia ni kama mstari, unaambiwa nyuma geuka, kama wewe upo juu, mwisho siku utakuwa nyuma. Nite dada yako Zainab Nyasenga, Biki Guna Corporate Mbeya. Napenda umbea kuliko kule, ukipenda niite mke wa balozi. Nyuma ya kamera alikuwa Ahmed Wezo. Umeona mambo yote uliyoyaona, ehe, usiku ulikuwa mzuri kabisa kwa Emi, kwa wifi yake. Alafu mimi nafunga mguu wangu kwa hili ya goma la mwambao na kuambiaje?